Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes bana, nakusalimu huu hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV. Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha tuna subscribe, una share na like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tunaendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV. Tunafahamu sasa hivi shughuli mbalimbali za kiusajili zimekuwa zikiendelea sana, lakini leo mimi niko hapa kuweza kupenyezea tu kuhusiana na true story, yani story ya kweli kabisa ambayo inaendelea baina ya nyota ambaye aliwahi kutamba sana na Simba ya Dar es Salaam Luis Jose Miquissone, na akipewa jina maarufu kwelikweli la Konde Boy, mmoja kati ya mchezaji winga mmoja hatari kwelikweli ambaye mara ya mwisho akasajiliwa na Al Ahly ya pale nchini Misri, lakini mwisho wa siku pale Misri hakuonekana kufanya vizuri sana na mwalimu alikuwa mtumii sana, jambo ambalo lilipelekea Misri kuweza kutangaza kumuuza mchezaji huyo, na mwisho wa siku dau ambalo walikuwa wameliweka basi hakuna ambaye alipata nafasi ya kuweza kufikia kile ambacho kilikuwa kimeweza kuwekwa, na baadaye wakapunguza na kuweza kumtoa pia kwa gharama ambazo zilikuwa ni affordable, yani gharama ambazo klabu yoyote Tanzania pengine Simba au Young Africans na Azam wangeweza kumudu. Mwisho wa siku Simba kaamua kupeleka ombi tena kuweza kumhitaji Luis Jose Miquissone, na baadaye katoka taarifa kwamba Luis Jose Miquissone tayari amekwisha kumalizana na klabu yake ya Al Ahly kwa kuweza kuvunja mkataba, jambo ambalo hadi sasa hivi karata inatarajia kwamba Simba wamekwisha malizana na Luis Jose Miquissone kwa takriban mkataba wa miaka 3 kuitumikia Simba ya Dar es Salaam. Hii itakuwa ni habari njema sana kwa mashabiki wa soka wa upande wa Simba, wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone tayari 100% jamaa anarudi Bongo kwa ajili ya kuja kuendelea na klabu yake ya Simba ya Dar es Salaam. Wanasemaje? Drop hapa comment yako, andika chochote kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumzia, na hii ni Majanta Online TV. Hakikisha tuna subscribe, una share na like na comment pia kuweza kupata update nyingi ambazo tunaendelea kuzisogeza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.